Endelea kuwa nasi tuangazie yanayojiri katika kaunti mbalimbali. Na kwa miaka 3 sasa, wafanyabiashara katika kaunti ya Kisumu wamekuwa wakicheza mchezo wa paka na panya na maafisa wa kaunti kuhusu sehemu za uchuuzi. Zaidi ya wafanyabiashara 5,000 waliathirika na ubomozi wa kutoa nafasi ya ujenzi wa bandari ya Kisumu, huku serikali kuu ikitoa fedha za ujenzi wa soko la Uhuru Business Complex. Ila kufikia sasa soko hilo limesalia wazi licha ya ujenzi kukamilika mwaka 2021. Laura Otieno alizungumza na wachuuzi jijini Kisumu kuhusu hali hiyo na soko hilo la Uhuru Business Complex.
Mwaka wa 2019, baada ya bomoa bomoa iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Kisumu, serikali kuu iliwekeza kima cha shilingi milioni 600 kwa ujenzi wa soko la kisasa lililoitwa Uhuru Business Complex. Mwaka wa 2021, serikali kuu ilipeana mradi huo kwa serikali ya kaunti ya Kisumu ambayo ilipewa jukumu ya kutoa nafasi kwa wafanyabiashara 10,000 katika soko hilo. Lakini kufikia sasa, mgogoro wa mara kwa mara umefanya soko hilo kusalia wazi, huku serikali ya kaunti na wafanyabiashara mjini Kisumu wakilumbana kuhusiana na nani haswa anayetakikana kupata nafasi katika soko hilo.
Ukiona hata hii Uhuru Market watu waliuana juzi wakakatana na panga, sababu hakuna strategy. Ukiingia hapo utapata mwenye haifanyi biashara ndio wameshika kiwanja, ambapo sio kitu mzuri. Mimi nataka county government aweke strategy mzuri, wananchi wasikie mzuri, na national government walete pesa kwa county, pia county alipe wafanyikazi.
Kulingana na vile Nyong'o anajaribu ubaya, alitoa watu kwa masoko penye walikuwa wanauza, wengine bado hawajapata pahali pa kukaa vizuri, au ndio hajaweka au wakae vizuri, kwa unasikia mahali wenye walipeleka watu Uhuru Market, wengine bado wanapiga kelele hawakupata nafasi na walitolewa mahali.
Our city manager, kama kuna makosa ambayo imeonekana kwa wafanyi biashara, tafadhali utuweke chini tujue ni kosa gani, kwa sababu hatukuja hapa peke yetu. Na kama tunatoka hapa tunarudi street ama tunaenda wapi? Na hao ambao wanaletwa hapa ni wafanyi biashara ama ni watu gani? Na sisi pia ni wafanyi biashara. Our governor, please tunakuomba.
Macho yote sasa yanaelekezwa usimamizi wa jiji la Kisumu kuona ni jinsi gani itatatua mzozo huo na kuimarisha hali ya biashara katika kaunti ya Kisumu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.